Biblia inaonyesha Yesu ndiye muumbaji. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana anamtaja Yesu kama neno. Katika siku za Yohana, neno kwa Kiyunani logos kwa kawaida ilikuwa inatumiwa kuwakilisha kanuni ya kuumba. Wasomaji wa Yohana walikuwa wanaielewa dhana ya logos kama kanuni ya uumbaji au kama muumbaji mwenyewe. Yohana alitumia dhana iliyokuwa inajulikana kueleza habari za Yesu, akimtambulisha kama muumbaji halisi. Yesu aliye Logosi alifanyika mwili na kuishi miongoni mwetu. Sio kwamba alikuwa hapo mwanzo tu, bali pia ulimwengu uliumbwa kwa njia yake. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ushahidi mwingine unatoka katika maandishi ya Paulo katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 na 17, ambapo Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Maneno ya Paulo yanafanana na yale ya Yohana katika kumweleza Yesu Kristo kama muumbaji. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Paulo anaongezea sifa mbili zaidi za Yesu. Kwanza, yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Katika hali yetu ya dhambi hatuwezi kumwona Mungu Baba, lakini tunaweza kumwona Yesu kwa kuwa alifanyika mwili. Kama tunataka kumjua Mungu yukoje, kupitia maisha ya Yesu tunaweza tukatambua tabia ya Mungu. Pili, Paulo anamwita Yesu mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Katika muktadha huu, mzaliwa wa kwanza hazungumzii chanzo, bali anazungumzia wazifa. Mzaliwa wa kwanza alikuwa kiongozi wa familia na mrithi wa mali yote. Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza kwa maana ya kwamba kama muumbaji na kwa kufanyika mwili alikuwa kiongozi halali wa jamii ya wanadamu. Yesu sio kiumbe aliyeumbwa, kinyume chake tangu milele alikuwa na Baba yake.